Uliambiwaje kuhusu Shira?
Niliambiwa tu labda mume anatembea vibaya.
Alafu akakwambia ufanye nini?
Waliniambia inafaa apate dawa ya kienyeji.
Ulimpea bado?
Nilikuwa ushago, kuna dawa zenye alikuwa anatumia.
Unajua umefanya roho Mungu akakataa mtoto. Sababu sasa amezingirwa na dawa za ukoo za zinaonyeshwa tu. Ndio ujue Mungu ananionyesha mbali kuhusu mtoto. Sasa hivyo ndivyo maisha ya mtoto inaharibiwa. So huyu mtoto inafaa akiwa mkubwa, maisha akiwa magumu, apate pastor wa kumvunjia madhabahu. Kama si Asheri, yani akiwa mkubwa apate kuna shida, apate pastor wa kumpa tu microphone, mpatie tu, apate pastor wa kumfanyia nini? Wa kumvunjia nini?
Madhabahu.
Madhabahu. Sababu sasa already mshavunja madhabahu ya mtoto ambao Mungu alimpa. Sasa ako kwa madhabahu tofauti. Hiyo ni jambo la kwanza lilimteka. Alafu zenye anaonyesha kwamba alifungwa ama alioshwa kwa kiuno hivi round, ilikuwa nini?
Akizaliwa kuna dawa nilipewa ati ya kuwekwa kwa kitovu.
Na hizi zingine, amini Mungu akupe kibali. Alafu wewe mwenyewe hebu nieleze maono ya ndoto yenye umekuwa nayo last.
Ndoto zimekuwa kwangu mingi.
Sitaki hizo mingi. Last. Kama ni leo asubuhi ama mchana hii atukiwa hapa. Niambie sasa. Hii nataka ya last. Sitaki hizo zingine. Ya mwisho. Kumbuka, nataka kupeleka vizuri sasa. Nielewe? Nataka kupeleka vizuri. Mtanunua mabati yote itaenda, itaibiwa ama kutolewa kwa nyumba ama kuibiwa, ili usiwe na mpango wa kujenga na kuendelea. Then itabidi ya kwamba muhame kutoka nyumba yenye nyumba, hata mkibahatika kanyumba kadogo kapo, muhame kutoka pale mahali pa kujenga shida. Yani ukute ni kama mnasukumana sana katika hali ya maisha, ila kwamba je, kujenga kwa kutakuwaje? Julie ama Juliet, Roho Mungu ananishuhudia hivyo, please. Baba Yesu anasema nikuaminie sana, nikuaminie sana. Wakati ambapo uliambiwa mambo ya mama anaitwa jina kamili ambalo lilikuwepo kitambo, na ndio jina ambalo inafaa uwe unakanyaga ukikataa. Naslin Mboga. Naslin? Naslin wakalificha, maana lilikuwa na sherehe yake, wakaacha jina la Mboga. Mboga ni nyanya ama ni nani?
Ni nyanya yangu.
Nyanya. Mbona so jina linafaa ukemee sana ni Naslin, ambalo limekuja tu. Jina ni mbaya, jina si nzuri. Unajua aka katoto kanaweza fika sehemu kakose kutembea, alafu meno yaanze kuwa meusi kwa mdomo, yani tule tunavunjika tweusi, na akue sasa achange tu huyu mtoto, na nakupa just one year, na hiyo dalili naiona.
Tumishi nisaidie.
Tunataka kukataa tukutolee nguvu katika mboga ama mboga, tukatae Naslin, kuja tusimamishe Juliet, alafu tena wachungaji wa kusaidia kuhusu toba. Shamba ambalo lilinunuliwa likiwa na makaburi, hawakuchinja, hawakufanya kitu yoyote. Ukinunua shamba la mtu likiwa na kaburi, lina kimila kibaya, maana sasa unaishi na vitu sikuzaliwa navyo. Kuja upiga hapa magoti. Kanisa, pastor, saidieni huyo, mmesikia yote. Apige pale magoti pale. Na apiga na mtoto wake, lazima apige tu na mtoto wake. Na kanisa lisimame limsaidie. Kanisa okoeni mwingine.
Bilyanse mahuyanse, bulira tsinguru mahuyanse, mulidala lya Yesu, mulidala lya Yesu, mulidala lya Yesu, mulidala lya Yesu. Oh, mulidala lya Yesu, mulidala lya Yesu, mulidala lya Yesu. Oh, Onolima Yesu mahuyanze, loli mzingerosi mahuyanze, mulidala lya Yesu, mulidala lya Yesu, mulidala lya Yesu, mulidala lya Yesu. Loli zingerosi mahuyanze, loli zingerosi mahuyanze, mulidala lya Yesu, mulidala lya Yesu, mulidala lya Yesu, mulidala lya Yesu. Loli zingerosi mahuyanze, loli zingerosi mahuyanze, mulidala lya Yesu, mulidala lya Yesu, mulidala lya Yesu, mulidala lya Yesu. Shetani vitu zake riswa riswa. Utachukua anointing oil. Wakishaosha mtoto, panguza mtoto na anointing oil mwili yake yote, mpanguze hivyo kwa siku kadhaa. We mwenyewe utumie anointing oil. Visirani vikwazo viondoke kuanzia leo, muwe na baraka, mjenge nyumba nzuri, muwe na amani na maisha yenu yarudi sawa. Asante. Nimekueleza kile kitakutetea, kwa sababu ni Mungu alinionyesha mtoto ambaye amewekwa dawa na ndio uko naye. Doli zingerosi mahuyanze, doli zingerosi mahuyanze, mulidara lya Yesu, mulidara lya Yesu, mulidara lya Yesu, mulidara lya Yesu. O Jehova, doli malaika mahuyanze, doli malaika mahuyanze, mulidara lya Yesu. Oh, mulidara lya Yesu, mulidara lya Yesu, mulidara lya Yesu. Ndoli mubuhonyi mahuyanze, ndoli mubuhonyi mahuyanze, mulidara lya Yesu. Ama mulidara lya Yesu, mulidara lya Yesu, mulidara lya Yesu. Ndoli malaika mahuyanze, ndoli malaika mahuyanze, mulidara lya Yesu. Mama mulidara lya Yesu, mulidara lya Yesu, mulidara lya Yesu. Ndoli malaika mahuyanze, ndoli malaika mahuyanze, mulidara lya Yesu. Oh, mulidara lya Yesu, mulidara lya Yesu, mulidara lya Yesu. Ndoli zingerosi mahuyanze, ndoli zingerosi mahuyanze, mulidara lya Yesu. Ah, mulidara lya Yesu, mulidara lya Yesu, mulidara lya Yesu. Ndoli zingerosi mahuyanze, ndoli zingerosi mahuyanze, mulidara lya Yesu, mulidara lya Yesu, mulidara lya Yesu, mulidara lya Yesu. Ndoli malaika mahuyanze, ndoli malaika mahuyanze, mulidara lya Yesu. Oh, mulidara lya Yesu, mulidara lya Yesu, mulidara lya Yesu. Ize ndoli malaika mahuyanze, ndoli malaika mahuyanze, mulidara lya Yesu. Ah, mulidara lya Yesu, mulidara lya Yesu, mulidara lya Yesu. Ize ndoli malaika mahuyanze, ndoli malaika mahuyanze, mulidara lya Yesu. Oh, mulidara lya Yesu, mulidara lya.
Malaika mahoyanze, loli malaika mahoyanze, mulidara lya Yesu, mulidara lya Yesu, mulidara lya Yesu, mulidara lya Yesu. Ah, haleluya. Huyu mtoto ako na auntie yake anaitwa, huyu mtoto ako na auntie anaitwa Nancy. Nancy. Huyu mtoto walichukua wakapeleka kwa ukoo, wakapeleka kwa dada ambaye ni dada ya kina bwana. Na kwa jina la Yesu Kristo, mtu anachukua mtoto maana wanakosana na bibi, anaenda anaficha. Kuna mama huyu mtoto? Hakuna. Kwakharule mushiberera shosi nyinga khucherera. Kwakhalole umwami wakwayanza nyinga ingo khucherera. Kwakharule mushiberera shosi nyinga ingo khucherera. Kwakhalole umwami wakwayanza nyinga khucherera. Ise khwakhimbila oye khwakhasangale nyinga khuche. Oingo bakhulilorayo bukhongo bwibwe nyinga khuche. Kweli mwikulu yo sikhwakhaseburane nyinga khuche. Kweli khwakhamenye mika ne mika ingo wa Nyasaye. Kweli khwakhimbila oye khwakhasangale nyinga khuche. Oingo mwami bakhulilolayo bukhongo bwibwe nyinga khuche. Kweli mwikulu yo sikhwakhaseburane nyinga khuche. Kweli khwakhamenye mika ne mika ingo wa Nyasaye. Isye khwakhimbila oye khwakhasangale nyinga khuche. Oingo bakhulilolayo bukhongo bwibwe nyinga khuche. Kweli mwikulu yo sikhwakhaseburane nyinga. Kweli khwakhamenye mika ne mika ingo wa Nyasaye. Kweli ise khwakhimbila oye khwakhasangale nyinga khucherera. Ingo bakhulilolayo bukhongo bwibwe nyinga khucherera. Kweli mwikulu yo sikhwakhaseburane nyinga khucherera. Kweli khwakhamenye mika ne mika ingo wa Nyasaye. Ise khwakhimbila oye khwakhasangale nyinga khucherera. Ingo bakhulilolayo bukhongo bwibwe nyinga khucherera. Kuna makao mazuri sana mbinguni, kuna makao mazuri sana mbinguni,
Kuna makao mazuri sana.
Oh, mbinguni kuna makao mazuri sana. Kuna makao mazuri sana. Kuna makao mazuri sana. Kuna makao mazuri sana. Kuna makao mazuri sana mbinguni. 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 Kuna makao
mazuri sana.
Mbelelanga, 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 muliro kwisanga. Mbelelanga, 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 muliro kwisanga. Mbelelanga, mbelelanga, naumia baba muliro kwisanga. Mbelelanga, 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 muliro kwisanga. Oh. Chukua imani na kutafutia mtoto wako sahi. Bereranga, mwami bereranga. Bereranga, mama muliro kwizanga. Ungekuwa uko toba zaidi ndio unisaidie. Oh baba bereranga, muliro kwizanga. Weyama, mwene weyama, iwe weyama, Mwene we amaiwe.
Msalaba mwene wiyama.
Oh we ama.
Mwene wiyama.
Oh we ama.
Mwene wiyama.
Msalaba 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 we ama.
Mwene wiyama.
Makofi kwa Yesu. Mwene we ama.
Mwene wiyama.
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 Shangwe. Uliranga, auliranga ni Musaya, uliranga, auliranga ni Saba, uliranga, auliranga ni Mureba, uliranga. Oh, auliranga, auliranga ni Muraba, uliranga, auliranga ni Saba, uliranga, auliranga ni Mureba, uliranga, auliranga, auliranga, auliranga mwami wanje, auliranga, auliranga ni Saba, auliranga, auliranga ni Mureba, auliranga. Baba auliranga, auliranga mwami wanje, auliranga, auliranga ni Saba.
Auliranga ne mureba uliranga, auliranga ne saba.
Auliranga, auliranga mwami wanje, auliranga, auliranga ni Mureba.
Uliranga, auliranga ne mureba uliranga, auliranga ne saba.
Oh, Baba anasikia, anasikia nikiomba, anasikia, anasikia Mungu wangu, auliranga, auliranga ni Mureba, auliranga,
Auliranga ne saba.
auliranga, auliranga mwami wanje, auliranga, auliranga ni Mureba.
Auliranga, auliranga ne mureba uliranga, auliranga ne saba.
Yesu mwana wawe, mwana wa Daudi. Yesu ni mwana wawe, mwana wa Daudi. Yesu mwana wawe, mwana wa Daudi. Yesu mwana wawe, oh Yesu ni mwana wawe, oh Yesu mwana wawe, oh Daudi, Daudi, oh mama Daudi, Daudi, oh baba Daudi, Daudi, oh Yesu Daudi, Daudi, Baba Daudi, Daudi, oh Baba Daudi, Daudi, oh Daudi, Daudi, Baba Daudi, Daudi, Baba Daudi, Daudi, Baba Daudi, Daudi, oh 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 Yesu Daudi, Daudi, oh Baba Daudi, Daudi, oh Yesu Daudi, Daudi, oh Baba Daudi, Daudi, oh Baba Daudi Mungu wangu, oh Baba Daudi Mungu wangu, Baba Daudi Mungu wangu, oh Baba Daudi Mungu wangu, oh Baba Daudi mufariji, oh Baba Daudi Mungu wangu, Sema J J J J Jesus.
Mwana wa Daudi, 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 mwana wa Daudi.
Tumeenda mbali my sister. Kwa nini mtu, unajua wanaume nao mnafanya vibaya, nachukua alafu anapelekea Nancy, then kukaa kule sasa ni vita viko kati yako vikali, alafu wewe ni mkali.
Wewe ni mkali. Hello, yes. Salama salama. Kutoka Vihiga. Nipigie baadaye tu akili niko kwa ibada please. Nitakuaminia. Huh? Wewe ni mkali. Wewe ni mkali. Najaribu kuhifadhi because hata saa hizi una hasira na ukijua mahali huko unaweza enda kuleta vita vyenye mtu hajaiona. Inawezekana si mbali. Lakini kwa nini wananyang'anywa mtoto? Kwa nini wananyang'anya? Sasa nataka kuuliza Mungu swali hili. Sipendi kugonganisha. Hata nikiona mtu huyu ni mbaya kwako, napenda kuleta amani. Amen. Mimi ni mtu mleta amani. Na jinsi ambavyo Roho Mungu amenishuhudia, Yesu wa Nazareti, Mungu wa Ibrahimu na Isaka na Yakobo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Haleluya. Ungependa Mungu afanye nini? Unataka mtoto arudi? Nataka nikufanyie muujiza.
Na pasta, nataka kuuliza kwa mtoto. Mtoto asikii na aongee vizuri. Mimi sijui mtoto sometimes asikiagi vizuri na aongee vizuri.
Eh?
Mimi sijui shida ni nini.
Nataka Mungu arejeshe katika jina la Yesu. Unaitiwa mtoto. Alafu utaniletea by muujiza utatendeka by tomorrow. Leo jioni tomorrow utaniletea kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Adamu. Na mvuta na mauti kozani. Yesu Kristo mfalme. Yesu wa Nazareti. Baba wetu uliyenishuhudia haki, usilete vita kwa mtu.
Siwezi, Pastor. Mbona mimi nipate mtoto?
Wewe ni unapigana vita sana. Baba wetu Mungu wa Ibrahimu, wa Isaka na Yakobo, Yesu mlinda mbingu na nchi. Naelekea sehemu ya Samburu. Karina sai. Yesu wa Nazareti mlinda mbingu na nchi. Nadai kwa sababu umenionyesha mtoto huyu mikono mwa dada siku ya leo. Fungua vile umefungua wengine, mwana wa Adamu, katika jina la Yesu Kristo. Atafutaye mtoto kwa madhabahu ya Edeni huwa anampata. Atafutaye mtoto kwa madhabahu ya Edeni huwa anafanya nini? Hata wengine Jumapili, wengine siku mwingine alipotea wakampata Monday. Walimpata Monday. Walikuja madhabahu ya Edeni asubuhi na wakampata. Na mimi nasema kwa jina la Yesu Monday. Na mimi nasema kwa jina la Yesu, muujiza ni wa Jehova. Baba, kuanzia leo saa 12 jioni, saa 12 inaelekea saa 1 nisikie ushuhuda. Malaika wangu akurudishie, sitaki vita vya watu. Malaika ni unijibu. Chukua namba yangu ya simu 0714 27 26 09. Hiyo ni yangu mimi. Asante. Uliza. Ndio nataka akuje uniletee nirekebishe mtoto. Sawa? Nataka akija nirekebishie kwa imani ya Yesu Kristo. Mbele nina endelea, ninazidi kutembea, maombi yasikie, ewe Bwana unipandi. Mbele nina endelea, mimi ninazidi kutembea. Imagine huo ni ushuhuda. Tuimbe Bwana atende mema. Ewe Bwana unipa kwa imani, ewe Bwana uniinue kwa imani, nipande
Milima yote, ewe Bwana unipandishe.
kweli nataka nipandishwe juu zaidi yale mawingu, ninaomba nifikishwe, ewe Bwana unipa kwa imani, ewe Bwana
Uniinue kwa imani nisimame.
unipande milima yote, ewe Bwana
Unipandishe.
kweli, ewe Bwana uniinue kwa Pandemi lima yote, ewe Bwana. Kunyemilo bakhosalanga basya mikoro balira okhusemilo bakhuliranga haleluya haleluya khusemilo bakhuliranga basya mikoro basaba khusemilo bakhuliranga okhusemilo bakhuliranga basya mikoro basaba khusemilo bakhuliranga
Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah.
khusemilo bakhuliranga basya mikoro basaba khusemilo bakhuliranga
Hallelujah, hallelujah.
khusemilo bakhuliranga basya mikoro basabanga oh khusemilo bakhuliranga haleluya khusemilo bakhuliranga basya mikoro basabanga khusemilo bakhuliranga haleluya amabanje baliranga basya mikoro basabanga ibimbodoka baliranga haleluya oh bimbodoka baliranga khuse osaba khuli bimbodoka baliranga haleluya bimbodoka baliranga basya mikoro basabanga shangwe ah.
Hallelujah. Hallelujah.
Oh Rabi oh basya baliranga haleluya obimbodoka baliranga basya mikoro basaba obimbodoka baliranga obimbodoka baliranga basya mikoro basaba obimbodoka baliranga haleluya obimbodoka baliranga basya mikoro basaba obimbodoka baliranga haleluya obimbodoka baliranga basya mikoro basaba obimbodoka baliranga bimbodoka baliranga basya mikoro basaba shangwe ah ah ah. Yesu mwema. Oh bimbodoka baliranga haleluya bimbodoka baliranga basya mikoro basaba obimbodoka baliranga haleluya obimbodoka baliranga basya mikoro basabanga shangwe. Oh bimbodoka baliranga haleluya obimbodoka baliranga basya mikoro basabanga bimbodoka baliranga haleluya obimbodoka baliranga basya mikoro basabanga. Chukua imani, chukua imani. Tunaenda hatua ya pili. Tuko kwa yule mtoto bado. Tuko kwa yule mtoto bado. Tunamwimbia imani yake Masano. Yesu aende kupigana vita. Nifungulie Mungu wangu, nifungulie. Nifungulie Mungu wangu, nifungulie. Nifungulie Mungu wangu, nifungulie. Nifungulie Mungu wangu, nifungulie msalaba. Nifungulie, nimechoka, nifungulie. Nifungulie Mungu wangu, nifungulie msalaba. Baba nifungulie maisha yangu, nifungulie. Nifungulie Mungu wangu, nifungulie msalaba. Nifungulie milango zangu, nifungulie. Nifungulie Mungu wangu, nifungulie msalaba. Nifungulie, nimechoka, fungulie. Nifungulie Mungu wangu, nifungulie msalaba.
Zangu nifungulie, fungulie milango zangu, nifungulie msalaba, nifungulie Mungu wangu, nifungulie, fungulie Mungu wangu, nifungulie msalaba. Oh! Baba, nifungulie maisha yangu, nifungulie maisha yangu, nifungulie. Baba, nimechoka, nifungulie, nifungulie maisha yangu, nifungulie. Baba, nimechoka na dunia. Yesu, nifungulie maisha yangu, nifungulie. Baba, fungulia watoto wetu. Baba, fungulia watoto wetu, wafungulie. Baba, wafungulie kazi Baba. Yesu, wafungulie watoto wetu, wafungulie. Baba, wafungulie ndoa nzuri. Yesu, wafungulie watoto wetu, wafungulie msalaba. Oh Rabi, Baba, wafungulie watoto wetu. Yesu, wafungulie watoto wetu, wafungulie. Baba, wafungulie watoto wetu, wafungulie watoto wetu, wafungulie. Baba, walipotea shida nyingi, fungulie, fungulie watoto wetu, wafungulie. Baba, wafungulie maisha yako.
Wafungulie watoto wetu, wafungulie msalaba.
Sema G G G G Jesus. Ezekiel, piga hapo magoti. Ezekiel, nimefatana nawe, nikiimba nafatana nawe mpaka napata acid, mpaka napata acid. Nimeshangaa sana, kwani hakusikia? Nimeshangaa sana Roho Mungu, ukiimba nifungulie maisha yangu, nifungulie, nifungulie maisha yangu, nifungulie msalaba, fungulie watoto wetu, nifungulie, fungulia watoto wetu, wafungulie msalaba. Tumechoka Mungu wangu, wafungulie, wafungulie watoto wetu. Shetani ashindwe. Wafungulie, tumechoka, wafungulie, wafungulie watoto wetu, wafungulie.
Msalaba.
Baba, wamechoka na maisha.
Fungulie watoto wetu, wafungulie msalaba.
Baba, wamechoka na maisha, wafungulie, fungulie watoto wetu, wafungulie.
Msalaba.
Baba, wamechoka na maisha.
Fungulie, fungulie watoto wetu, wafungulie msalaba.
Oh Yesu, asante. Lile ambalo baba ananituma kwa ajili ya kijana, jinsi ambavyo anavyoteseka katika tumbo lake, baba ananishuhudia ni acid. Kwani inafanana na Sprite? Kwa sababu naonyeshwa betri sawa na za gari, hizi betri tu za gari, na jinsi ambavyo ndivyo inatolewa acid. Then kuna tena soda ya Sprite, zote zinawekwa pamoja kusema tunatega. So ili jambo lililotendeka mtoto wako hakujua. Ndio Mungu ananishuhudia, that's why imeenda ikachoma, ika affect ndani mwa lungs, kuchoma katika chini. Is acid, acid, shetani mbinu zake riswa. Ndiyo sababu mwili wake wafura. Roho Bwana anasema then amini kuanzia leo ya kwamba si uchawi. Amini kuanzia leo ya kwamba Baba anenaye kwa anga ateremuke katika neema kwa neno la kiunabii. Kwa maana amenishuhudia linalotendeka, nami nasema uponyaji na ishara. Mwili wako utaanza kutoka ngozi, utaanza kutoka ngozi kwa mwili wako utaanza kutoka, yani utaparara alafu anze kutoka ngozi. Mwili wote utaanza kutoka ngozi, maana unaparara. Lakini nasema Jehova mwaminifu awezaye, mponyaji wa imani, amponya kwa jina la Yesu, amponya kwa damu ya Yesu, amponya kwa jina la Yesu, amponya kwa damu ya Yesu. Pona marikozani chal katika jina la Yesu Kristo. Baba yangu awezaye, Mungu mwenye ushindi na neema. Umenipata? Umenisikia? Ndio hivyo. Sasa kile kitu ambacho Rabi ananishuhudia, kile kitu ambacho wataifanya, kile kitu ambacho watafanya, kile kitu ambacho watafanya, kutakuwa mwanga Nyumbani mwa Bwana nifikapo mwisho wa mwendo, haleluya, nitapata raha mikononi mwa Bwana nifikapo mwisho wa mwendo. Kutakuwa mwanga nyumbani mwa Bwana nifikapo mwisho wa mwendo, haleluya, nitapata raha mikononi mwa Bwana nifikapo mwisho wa mwendo. Safari, safari nikomapo siku ya mwisho nitakaribishwa na pendo, haleluya, kwa kuwa